Jamani, mnamsikia Kobisi huko nje?
Kwanza nataka nijue kelele zako Kobisi anapigia hapo nje au anaita wateja? Sina kama anaita wateja. Eh? Kibarazani ndio anaita wateja. Jamani uko la. And action.
Hivi jamani, mnamsikia Kobisi huko nje?
Ni mjomba tumbo kwa hela. Jamani, Kobisi na damu kubwa kwa hela. Hawa watu kiboko. Wanataka kuua kwenye hela.
We kichaa. Wewe upendi hela? Upendi hela si wa kikala? Jamani, biashara matangazo, mwacheni atangaze. Mshasikia hivyo Dr. Abasi yuko huko lachi lachi kabisa. Atatulisha nani tulivyokuwa wengi kaa tetele.
Hebu nipishege mie. Kwani hiyo chiku kabla hajaolewa kutoka tuli? Ha? Asa wajua nani wewe na ndugu yako kwenye michezo ya hela?
Ndugu yangu si hapo umeongea la maana. Hivi unakumbuka ile issue yao ya gafu ile? Sijui hata ilifia wapi.
Hiyo gafu. Gafu ya kupewa sisi shilingi 32,000 miezi mitatu. Yaani wale watu wa serikali ya mtaa wanyimi wale. Yaani ni wanyimi mno. Wamechukua ile hela inakuwa nyingi, wanaipangusa pia wanaenda kutumia wao kwa manufaa ya kwao. Nimebwagilia mbali kwa nataka mambo haya mimi.
Dada wewe leo unawakana.
Hivyo unapofikiri serikali kuu haswa wakae kule kwenye bunge wapange kabisa walemavu tupate 32,000 kwa miezi mitatu. Kama sio dhuluma tu, ubadhirifu wa mali waliokuwa hapa hapa mtaani tu.
Kila kitu walemavu.
Yaani watu wengine sio mnacheka nini? Yaani baada ya kukaa kumwazia mwanao yuko wapi, unacheka tena mijino utafikiri mahindi ya kuchemsha.
Bwana wewe wako kwa wote tuna hasara.
Ah, kwa kweli hasara.
Wewe naye zaa.
Na uzae. Ka atakuita bibi mtoto kitoka. Hey.
Cut.
Hey, hello.